Mtazamaji wa Faida TV, na hapa ni katika kitongoji cha Posta Ujenzi, barabara ya Likwile, ambako kumetokea tukio la mtoto anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 3 anayefahamika kwa jina la Nurati Saidi kufariki mara baada ya
Kudondokea.
katika kisima. Na tumefika mtaani hapa kuzungumza na ndugu wa marehemu, lakini pia mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Posta Ujenzi pia amepata nafasi ya kutueleza machache juu ya tukio hilo.
Naitwa Joseph Godfrey, mimi ni kaka wa marehemu. Kitu kilichotokea hapa ni kikubwa kwa kweli kuzingatia. Mimi nimerudi shuleni, mtoto nimemkuta hapa amekaa. Sasa alivyotoka mama kwenda kulala, naye akaenda kulala. Sasa mama akapitiwa na usingizi na akaweza kutoka bila mzazi kujua. Alipotoka amkuja huku kwenye kisima hapa, akaweka ndoo akakanyagia anataka kuchota maji. Sasa hii ndoo nahisi kama ilifituka ikamzidi na maji yale akamzidi uzito, kwa hiyo akaweza kuangukia hapo kisimani. Kwa hiyo akaweza kufariki. Hiyo ndio hali halisi iliyokuwa Saidi.
Anakadiriwa kuwa na umri wa miaka mingapi?
Miaka 2 kama na miezi 6 hivi.
Poleni sana.
Asante.
Kwa majina naitwa Mr. Gabriel Paul Gomea, mwenyekiti wa kitongoji cha Posta Ujenzi. Baada ya kutokea hili tukio nilipigiwa simu na wananchi ambao walikuwa wako jirani hapa. Kuna kijana mmoja anaitwa Omari Mandoga alinipigia simu na kunipa taarifa, na nilazimika kufika eneo la tukio na kushuhudia kwanza kilichotokea, na ni kweli nilijiridhisha baada ya kumkuta mtoto yuko ndani ya kisima na ameshapoteza maisha. Na hapo pia walikuwa wameshachukua hatua za awali kuwapigia polisi, na polisi walikuwa wako njiani, na baada ya kufika mimi hawakuchelewa, wako wamefika. Kwa kweli wakanikuta hapa, nikawakaribisha, wakaona eneo la tukio, wakamuona kijana, tukamruhusu kijana akamtoa, na mtu mmoja anaitwa John Amango akaingia kisimani na kuweza kutoa mwili wa marehemu, na baadaye polisi wakaenda kuchukua daktari kuja kuhakikisha, na baadaye walipompima daktari akawa ametueleza kuwa mtu tayari ameshafariki kweli, kwa hiyo taratibu za mazishi ziendelee. Basi polisi walitukabidhi na kunipa taarifa kuwa nitoe tamko kuwa taarifa za mazishi ziendelee, wakabidhi mwili wao wafiwa. Na baadaye walipokaa wenyewe wakasema mwili wa marehemu utaenda kuzikiwa Namanga, kijiji kimoja ambacho kinaitwa Mibondo. Basi tutatafuta usafiri na kuweza kusafirisha mwili wa marehemu. Hivi tunavyoongea wao wako Namanga, mazishi yatakuwa kesho, lakini hatujajua muda gani. Kwa hiyo watakapotuletea taarifa, basi kuna wananchi tutawatangaza ili wataweza kupata taarifa kuwa mazishi yatakuwa saa ngapi, lakini ni kesho.
Na nini wito wako kwa wananchi kulingana na tukio hili?
Wito wangu kwa wananchi ni kuhakikisha vitu kama hivi, kuwa makini sana na watoto wetu, kwa sababu watoto wadogo wana michezo mingi. Kwa sababu hatuwezi kusema tulaumu kisima kwa sababu kilikuwa hakijafunikwa. Lakini pia wananchi ambao wenye visima kama hivi vyenye maji, au hata kama kisima kikiwa wazi, waweze kukifanyia utaratibu wa kufunika kwa umakini sana, ili hata kama mtoto hawezi kushindwa, kwa sababu kama ingekuwa kimefunikwa basi nafikiria ingekuwa ni security nzuri, japokuwa kifo hakikimbiliki.